Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimfikie kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni katika jambo kubwa la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatul ahibba, uridu an udhakkirakum wa udhakkira nafsi fi masail haula wahda. Ndugu zangu katika imani, napenda kuikumbusha nafsi yangu pamoja na kuwakumbusheni katika sala kubwa la umoja, umoja aliyotutaka Allah subhanahu wa ta'ala tuwe nao, na akatuhusia katika Qur'ani na akatuhimiza pale aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu, fungamaneni katika ukamba wa Allah subhanahu wa ta'ala ambayo kwamba ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala msifarikiane. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi tuishi katika maisha ya kuwa na umoja na kupendana. Na hata ukiangalia katika Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza na ametuambia innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vinginevyo waumini wote ni ndugu. Lakini kabla hatujaingia kubainisha katika umoja, niongelee katika vitu vyenye kusababisha umoja ukaondokana. Kuna baadhi ya vitu baadhi ya watu wameshindwa kuvielewa, ikawa ni sababu ya kufarakisha watu, ikawa ni sababu ya kuingiza chuki baina ya watu, ikawa ni sababu jirani ama ndugu wakawa hawapatani kutokana na masaili kama haya, masaili ya kidini. Tufahamu ndugu zangu katika imani, min sunnatillahi fil kaun, miongoni mwa suna za Allah subhanahu wa ta'ala, utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala katika ulimwengu, amejalia ikhtilafu. Kuna ikhtilafu fi ra'yi, ikhtilafu katika mitazamo. Hili ni jambo lipo katika dini na Allah subhanahu wa ta'ala ndio ametaka hilo swala liwepo. Na hata ukiangalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipotuachia maneno yake, alisema akiwaambia kwamba watu watakaojitahidi katika maneno yake ama maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, akajitahidi kupitia elimu yake akapatia, anapata ujira mara mbili, na yule atakayejitahidi akakosea anapata ujira mara moja. Kwa maana katika masala ya aya za Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna uwezekano mtu akatumia ijtihadi zake, muono wake, lakini ikiwa mtu anaweza kutumia muono wake, mtizamo wake kupitia elimu yake aliyokuwa nayo, inawezekana pale kukapatikana ikhtilafu, na hii ikhtilafu sio makosa, bali ndiyo suna ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ulimwengu. Na hata ukiangalia, wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, miongoni mwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala ni kuumba mbingu na ardhi, na akajalia utofauti wa akajalia utofauti wa alwanikum, akajalia utofauti wa rangi zenu, akajalia utofauti wa maongezi makabila tofauti, kwamba hii ndo aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana na aya za Allah subhanahu wa ta'ala, kuna aya Allah subhanahu wa ta'ala amezishusha hali ya kuwa zimebainisha, lakini kuna baadhi amezishusha hajabainisha, ili watu waweze kujitahidi kupitia elimu zao, lakini wakipitia elimu zao ili waweze kupata haki. Lengo na makusudio ni kutafuta haki ili watu waweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna wengine kupitia hizo ikhtilafu imekuwa ni sababu ya kuwa miongoni mwa sababu za kufarakisha watu. Miongoni mwa ikhtilafu kama hizo, na niweze kuchukua mulahadha kwa baadhi ya watu wanaotumia ikhtilafu ikawa ni sababu ya wao kuenda wanavyotaka kutokana na matamanio ya nafsi zao. Niweze kumwangalia al-Imam Hafidh adh-Dhahabi anasema, man tatabba rukhsa al-madhahibi wa zallat al-mujtahidina faqad raqa dinahu. Al-Hafidh adh-Dhahabi anasema, anatupa tahadhari kwa wale watu wanaotumia ikhtilafu za wanaochuoni na matelezo baadhi ya wanachuoni waliojitahidi labda katika rai zao wakakosea. Imamu Dhahabi anasema mtu yoyote sasa atakayetumia akawa anakusanya zile rai akachukua zile na matelezo ya wanaochuoni, hakika amelainisha dini yake, amejalia dini yake ni kitu chepesi. Na hivi hivi amesema, qala al-Imam al-Hafidh Taqiyuddin as-Subki fi man yattabi'u rukhsa al-madhahib, anasema al-Imam Hafidh Din anasema kwa wale wanaofuata rukhsa za madhhab, anatafuta uwepesi katika rai, anasema mtu kama huyu anazuiliwa kufuata kwa sababu hafuati dini, hapo atakuwa anafuata matamanio ya nafsi yake. Imamu Hafidh Taqiyuddin Subuki anasema mtu kama huyu hawezi tena, anazuiliwa kufuata rai kama hizo kwa sababu anaangalia ile sehemu pale nafsi yake inapopondoka, pale ile rai nafsi yake inapoelekea, haangalii dalili ili aweze kuchukua zile dalili aweze kuzitumia katika kuongoza watu ama kuiongoza nafsi yake. Ndugu zangu katika imani, hili swala la ikhtilafu ni jambo lipo, na wanaochuoni wamesema kama alivyosema al-Imam Nawawi fi Sharh al-Muhadhab, amesema al-Imam Nawawi, yahrumu at-tasahul fi al-fatwa wa man urifa bihi haruma istiftauhu. Imam Nawawi anasema yeyote yule, anasema Imam Nawawi, imeharamishwa kufanya tasahul fil fatwa, kuangalia ile fatwa ambayo kwamba iliyokuwa rahisi na kuifutu. Na yeyote yule atakayejulikana ana design kama hiyo, ana hali kama hiyo, Imamu Nawawi anasema ni haramu, anazuiliwa, huyu ni haramu kutoa fatwa mtu kama huyo. Anasema Imam Maliki akimaanisha kuonyesha wanaochuoni katika kutoa kwao fatwa, inawezekana akakosea na inawezekana akapatia. Alisema kila katika sisi yu'khadhu min kalamihi wa yurad illa sahiba hadha alqabr, katika sisi anaweza maneno yake yakachukuliwa na yakarudishwa isipokuwa mwenye kaburi hili Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni katika jambo kubwa la kuchunga ikhtilafu na adabu al-ikhtilaf, kuchunga ikhtilafu za wanaochuoni. Angalia wanaochuoni wao, angalia wanaochuoni waliopita katika ikhtilafu zao, hakuwa wakafarakana, bali walikuwa ni kitu kimoja. Usije ukakubali wewe ama rafiki yako ama ndugu yako ikawa ni sababu ya kumchukia kwa sababu hayuko katika madhhabu ambayo uliokuwa nayo. Usije ukamchukia ama ukakubali yeyote yule mashekhe ama mwalimu akakuingizia chuki katika moyo wako, ukamchukia ndugu yako Muislamu kwa sababu hamfuati shekhe wako ama hamkubali shekhe wako. Ndugu zangu katika imani, tukumbuke maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almu'min, anasema mu'min na mu'min mwingine kalbuniani yashuddu ba'dhuhu ba'dha, anasema mu'min na mu'min mwenzake ni kama vile jengo moja, baadhi yake hufunga baadhi yake, kwamba baadhi yake hutegemea baadhi yake. Kwa maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazi aliyofanya kubwa, hata alipotoka Madina, alipotoka Maka kwenda Madina, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazi kubwa aliyofanya, alifanya allafa baina qulubihim, alifanya taalif, alizijenga nyoyo za maswahaba kupendana. Kwa maana angalia Uislamu wetu, dini yetu inatufundisha kwamba sisi tupendane, wala usije ukakubali. Dini yetu hairuhusu Yeyote yule amchukie ndugu yake. Hairuhusu ukamchukia ndugu yako Muislamu. Hili jambo halijaruhusiwa katika Uislamu. Na hata tukiangalia haya mapigano yanapatikana nchi mbalimbali, Waislamu wanapiga Waislamu wenzao, ni kwa sababu walishakubali kuingiziwa chuki katika nyoyo zao, walishakubali wakaona hawa hawafai, wakawa wanawaua, lakini ni baada ya kuingiziwa chuki katika nyoyo zao. Ndugu zangu Waislamu, niusie nafsi yangu pamoja na kukuhusia wewe, zindukana, wala usije ukakubali shekhe wako ama mwalimu wako ama imamu wako yote yule akakuingizia katika moyo wako kumchukia ndugu yako Muislamu, ikawa ni sababu ama kuchukia madrasa nyingine ama kumchukia shekhe mwingine kwa sababu hawaafikiani na shekhe wako ama kiongozi wako. Ndugu zangu katika imani, tuiishe suna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumfuate Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiyo kiigizo chetu. Na alisema Waislamu ni kama vile mwili mmoja, pale mwili unapopatwa na tatizo ama kiungo kimoja kinapopatwa na tatizo, vyote hushirikiana katika kukesha, katika kukiuguza kiungo kingine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kazi kubwa aliyofanya. Ukimwona mtu anakuja kinyume, anatia chuki ama ikhtilafu, kufarakisha, fahamu anaenda kinyume na anavyotaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tushikamane, sisi tupendane, umpende ndugu yako Muislamu, umheshimu ndugu yako Muislamu, muishi pamoja, hakuna kudharauliana. Haya ndio manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama nilivyosema mwanzo, hata Allah subhanahu wa ta'ala ametuita kwa jina lililokuwa tukufu, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Je, uko tayari kuvunja undugu aliyotuita Allah subhanahu wa ta'ala, aliyotutukuza nao Allah subhanahu wa ta'ala? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusisitiza, anasema almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu yake Muislamu, haijalishi kwenye madhhabu gani, haijalishi kwenye design gani, lakini huyu ni ndugu yako, haifai kumdharau, haifai kumchukia. Hayo ni madhambi wala sio dini. Na nipende kuishia hapa, lakini usikubali ukaingizwa chuki katika moyo wako, wala hikdi wala hasadi. Hayo si katika masala aliyotuhusia nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ila huna antahi, aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.